Yes, mambo yanazidi kuwa ya moto. Sisi tupo huku jijini Dodoma kuyazungumza leo ya kimichezo, lakini nikuambie kwamba sasa hivi tunaangazia viwanja mbalimbali ambavyo timu kutokea nyumbani wakijipasha, wakijiandaa vyema kwa ajili ya kujiandaa na michuano mbalimbali msimu ujao. Kubwa zaidi ni Ligi Kuu Tanzania Bara 2024 2025. Sasa mimi leo nimepata wasaa mzuri wa kutembelea duka la Dodoma Jiji FC huku Dodoma kuja kuangalia namna gani na wao wanayapi, wapo wapi sasa hivi, wamejificha wapi katika kujiandaa na michuano ambayo wanakwenda kushiriki msimu ujao. Lakini furaha yangu kubwa ni kwamba huyu ni mwanafamilia mpya wa PMBet ambaye na yeye amejiunga na familia ya kijanja, familia ya kifalme ya PMBet. Akasema subiri kwanza tukutane wanafamilia, maana mimi ni PMTV ambapo pia napo nguvu kubwa na PMBet, lakini yeye Dodoma Jiji nipo na msemaji wao hapa, atayazungumzia. Ni meneja wa idara ya habari, sivyo? Moses, una mbwembwe, unaona kama kuna kitu nakikosea fulani hivi
Kuna msemaji alafu kuna meneja wa idara ya habari.
ndugu yangu.
Yes.
Kwa hiyo lazima niweke heshima meneja.
Unaweka meneja.
Basi niseme mkuu wa idara ya habari wa klabu ya Dodoma Jiji.
Asante sana.
Kwema lakini.
Tunamshukuru Mungu tupo. Yes.
Salama kabisa Dodoma huko.
Salama, salama. Ni zaidi ya salama niseme.
Maana mimi napigwa na baridi vibaya mno. Nyinyi mnazoeaje?
Sisi tumezoea na hamna baridi. Kwa kipindi hiki nimevaa kisweta. Hamna baridi. Kuna kipindi ukifika hapa sweta alioni, utavaa sweta, utavaa siglendi, utavaa shati, utavaa sweta, utavaa koti afu utavaa mkorea.
Bado baridi liko pale pale.
Baridi kuchapa. Yeah.
Sawa bwana, sisi tumekuja, lakini siku zote tunasema wanafamilia wanajuana. Pia PMBet wameniambia kuna ndugu zenu hapo kule Dodoma, kuna ndugu zenu ambao wanaendelea kujipanga vyema Dodoma Jiji, pengine labda ufamilia mpya ya PMBet. Moses, wewe ni mkuu wa idara ya habari, unazungumziaje muunganiko huu wa PMBet na Dodoma Jiji?
Yeah, kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu watu wamekuwa wakiona Dodoma Jiji yetu kifuani imekuwa iko plain kwa msimu uliopita, na sio kwamba tulikuwa tupati ofa za watu kuja kutaka kukaa kifuani, lakini tulikuwa tunaangalia nani akae. Unajua, unaweza ukapata nani bora.
Nani bora?
Unaweza ukapata ofa nyingi za kukaa kifuani, lakini unataka kitu bora kikae kifuani. Dodoma Jiji ni club kubwa, ni club bora. Tunapatikana sehemu ambayo nchi, chama na makao makuu ya serikali yako hapa. Kwa kuvaavaa tu nembo ili mradi uonekane umevaa nembo kama wanaofanya wengine, kwetu haikuwa proper. Kwa hiyo tukasema tutasubiri wakati sahihi, wakati mwafaka wa kumpata mdhamini ambaye yuko serious, mdhamini ambaye ataendana na kasi ya Dodoma Jiji ya msimu huu 2024 2025. Kama umeona usajili wetu ni wa moto sana na hatujamaliza. Kwa hiyo huwezi ukavaa tu nembo ili mradi wakati brand ya timu iko juu, na plani yetu msimu huu ni kumaliza kwenye top 4.
Bado
Kwa hiyo kama unakwenda kimataifa, lazima uwe na mdhamini ambaye utampeleka kimataifa ambaye yuko proper kama club ilivyo. Kwa hiyo PMBet ni watu sahihi, tuliona na wame reach zile requirement za club ambazo tulikuwa tunazitaka. Kama nilivyosema, wengi walijaribu kuja lakini walikuwa hawajareach kile ambacho sisi tunakitaka. Kwa hiyo PMBet wamekidhi vigezo vya makao makuu ya nchi. Kwa hiyo sisi kwanza tunawashukuru, tunawapongeza na tunaamini ndoa hii itakuwa ni ndoa yenye manufaa makubwa sana kwa soka la Tanzania.
Ndio itajenga familia bora.
Of course, zaidi ya familia bora.
Sawa, kama unataka kuniambia kwamba PMBet hawajakosea kukutana na Dodoma katika kuhakikisha kwamba wanaiboresha Dodoma, wanaiboresha PMBet.
Ya kabisa, hawajakosea. Na niseme tu kwamba kampuni za betting ziko nyingi, lakini unaangalia kampuni ipi ya betting iko serious, kampuni ipi ya betting odds zake ziko wazi, hakuna longolongo. Mtu akishinda anapokea cha kwake. Unajua unaweza ukavaa kampuni alafu utapeli ni mwingi, yani unakuta mtu amebeti mpunga hauingii.
Kwa mashati.
Dodoma Jiji mmemvaa hiyo kampuni hapa, mnaonekana nyinyi pia ni wale wale. Kwa lazima uangalie kampuni ambayo iko very serious, kampuni ambayo kwa tulistudy kwa muda mrefu, walivyokuja tukakaa mezani tukaona yes of course ni watu ambao wana deserve na tuna deserve each other, tunategemeana, sisi tuko bora, wao wako bora pia. Kwa tukikutana maana yake tutatengeneza kitu ambacho kitakuwa bora zaidi.
Sawa, Moses, tuizungumzie pia Dodoma Jiji. Kimya sana, mmejificha wapi?
Klabu iko Arusha na hatuko kimya. Ukitembelea kwenye platform zetu tuko moto, tuko moto sana. Ya, tumefanya sajili za kishindo, sajili nzito, sajili ambazo hata ukiangalia sio sajili za kelele, Lakini ni sajili ambazo unaona zina kitu ndani yake na kuna kitu tunakitaka. Almost tunaingia kwenye msimu wa 4 wa ligi kuu toka tumeshiriki, na tumekuwa ni watu ambao tukicheza kwenye top 10, top 10, top 10, top 10. This time tunataka tuwe kwenye top 4 na tuko very serious. Tumesajili wachezaji ambao tunaona kabisa wana hadhi ya kutupeleka kimataifa. Tuna benchi la ufundi bora zuri ambao linafahamu kabisa ligi ilivyo na vitu vingine vyote. Kwa hiyo klabu iko Arusha. Tumependa kwenda Arusha kutokana na hali nzuri ya hewa ya Arusha, lakini sehemu kama Arusha ni sehemu ambayo unaweza ukapata michezo mingi ya kirafiki. Arusha kumebarikiwa kuwa na timu nyingi. Ukitaka timu ya ligi kuu utaipata pale, ukitaka timu ya ligi daraja la kwanza ni championship utaipata na ligi nyingine. Kwa hiyo ni sehemu ambayo pia mazingira yake ni mazuri, kuna viwanja vingi vya michezo, ukitaka gym zipo, ukitaka yani ukitaka kila kitu, milima, mabonde inapatikana Arusha.
Ndio maana yule funga funga mkamteka.
Nakwenda naipata wapi hii nani? Nakwenda naipata wapi hii nehema ambazo zinapatikana makao makuu ya nchi? Hii ni nchi ya asali na maziwa. Labda niwaambie hivyo. Kwa hiyo
No, Moses.
ndio.
Ina maana yule funga funga ndio maana mmemteka. Kuna mtu alikuwa anawasumbua sana msimu uliopita, amesumbua sana.
Niseme kitu kimoja, hatujamaliza kusajili.
Kwa hiyo nisubiri.
Hatujamaliza kusajili. Na sio mmoja, niwatahadharishe. Sio mmoja. Kelele zilikuwa nyingi, njoo huku, njoo huku, mna hela. Sio umeelewa vizuri.
Mara kaenda kule.
Fedha, mshiko, unaongea. Sio unanielewa vizuri. Kwa hiyo kama kuna mtu kahusishwa na sisi na sisi tumemtaka, utamuona msimu ujao. Yoyote ambaye kahusishwa na Dodoma Jiji na sisi tumemtaka, kweli tumemtaka, utamuona msimu ujao.
Kavutwa sana bwana, kagombewa.
Na bado anaendelea, lakini tushamalizana naye.
Bado unaendelea kumgombea?
Wapo, yani wapo. Si unaona, yani vurugu bado ni nyingi. Sisi tukimtaka yoyote, nitajie mchezaji yoyote. Mchezaji yoyote nitajie yoyote.
Waziri Junior, Tembo.
Mtaje mwingine. Mtaje mwingine.
Moses nafuta umea mimi mkurugenzi akanifuata.
Mtaje mwingine.
Kwa niambie wewe kwako, mfano unamtaka yupi ukashindwa Dodoma kumvuta?
Yani wewe nitajie mchezaji gani ambaye unamuona kwamba kwetu hawezi kuja?
Niwekee mfano. Okay, ambaye ana thamani kubwa.
Wewe ambaye unahisi hawezi kuja, sisi tukimtaka anakuja.
Azizi.
Yeyote, muda wowote.
Aziz Ki.
Sasa Aziz Ki ni mchezaji ambaye tayari yuko ana mkataba na timu nyingine.
Yale ambaye yupo huru.
Yeah. Yaani ambaye kwamba sisi tunamtaka na yeye pia anataka kuja. Hata Manchester waweke hapo dau, sisi tunamchukua. Tuna vitu vingi ukiacha mbali hela. Tuna vitu vingi vya kumteka mchezaji. Anatua hapa saa 2 asubuhi.
Wacha. Hamtaki shida.
Si hatutaki shida. Na huwa hatuongei sana, lakini pia hatupendi kugombania gombania wachezaji.
Kweli?
Kuvutana? Hapana, si hatuvutani, sisi tunaweka hela.
Pesa inaongea.
Yaani si tugombane eti njoo huku, njoo mchezaji anakuja anapanda na basi, mchezaji anakuja kusaini anapanda basi. Ndege zina kazi gani? Ya Tanzania inafanya nini? Sisi tunanielewa vizuri. Tumejipanga. Yaani mchezaji mwenyewe anaangalia huku naitwa kwa lori, huku naitwa kwa ndege. Anakula zake flight, anakuja kituta chake mezani, anasaini, anaondoka. Tukutane pre-season.
Sawa bwana, tukutane pre-season. Sisi tutakuja pia Arusha tuje tufumbue siri ambazo mmewaficha kule.
Karibuni sana.
Ndio maana mmeenda Arusha.
Karibuni sana. Yeah, of course tuko kule na mambo ni mazito kweli kweli, na hata uingiaji pia wa pale kambini.
Alafu hujamzungumzia Mecky Maxime bwana, mwalimu huyu mpya.
Nimesema benchi la ufundi tulianza naye. Yaani kuna vilabu vinaanza kusajili wachezaji alafu kocha anakuja juu. Kisoka anatakiwa aanze baba, yule ndio mwenye shamba. Sasa tulimchukua Mecky Maxime, moja kati ya makocha wa viwango vya juu.
Sana.
Tulikuwa tunashangaa, yani wanamchukua huku, wanamchukua, tukasema no. Njoo, kwa nini unateseka? Kwa nini wanakutesa?
Nyinyi mtatulia naye.
Kwa nini wanakusumbua? Kutulia na mwalimu, kutulia na mchezaji. Mara nyingi klabu yenyewe ndio inasumbua. Wachezaji hawanaga shida. Si mwekee pesa yake. Maslahi yake, mwekee maslahi yake. Tunasema oh, mchezaji fulani anasumbua. Wachezaji hawasumbui, wale wanatafuta maisha. Akishakwambia anataka milioni 30, mwekee milioni 30. Sasa tunakuwekea milioni 3, 28 utachukua mwisho. Biashara gani bwana? Hata wewe ungekubali. Hata kusajili leo ungekubali kuchukua robo tatu uje kuchukua kesho kutwa.
Kuna mtu hapo wa nusu nini mmevuta nyinyi?
Wengi tu watu wanapewa robo robo huko. Sisi ukija tunakupa cha kwako.
Moses hizi za ndani zitanipotezea.
Tunakupa mazima, tunakupa mazima. Kwa hiyo Maxime ni kocha wa viwango.
Unajua unapokuwa kwenye klabu na kocha ambaye ana hadhi ya national team, huyo ni kocha bingwa, ni kocha mkubwa, ni kocha mwenye hadhi. Sisi tunaamini sana kwenye safari hii tumesema twende na kocha mzawa. Kama unakumbuka tulikuwa na Mbwana Makata, alifanya makubwa msimu wa kwanza nakumbuka. Msimu wa pili pia wakaja makocha wageni na wenyewe pia walifanya vizuri kwa nafasi zao. Tumeamua tumchukue Mecky Maxime. Lakini unapokuwa unamzungumzia Mecky Maxime, unamzungumzia mgongoni kwake kuna mtu anaitwa Nizar Alfan. Historia ya soka nchi hii, wapi ambako Nizar hafahamiki? Unapokuja kwenye magolikipa unakutana na mtu anaitwa Peter Manyika, mikono sumaku.
Kwa hiyo benchi limesheheni kumbe watu ambao
Benchi limesheheni watu wa mpira.
Sawa.
Sio ngendembwe ngendembwe, yani mtu wa soka anatakiwa aende kwenye klabu ya soka. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo tuna watu ambao wanafahamu soka alafu wanaongea lugha hii Sio unakwenda kumuokota kocha Maembe chini, unaona kumchukua nani Mizambalauni, mwingine kumchukua Chuno, mwingine kumchukua sijui Kiangu, mwingine kumchukua sijui nani huko Mbalali, waje wakutane waongee lugha moja, hamna.
moja. Bonju.
Kama ni Wanyakyusa chukua Wanyakyusa, akifika pale ni Kinyakyusa kwa kwenda mbele, maisha mengine yanaendelea.
Bwana Moses yeye akianza kuiongelea Dodoma Jiji, Dodoma yake. Hey, tutakesha hapa. Lakini kubwa zaidi amenipa ladha namna gani ambavyo Dodoma itaenda kuleta chachu katika michuano mbalimbali itakwenda kushiriki, lakini Ligi Kuu Tanzania Bara ametoa tu tahadhari hapo kwa wapinzani wote kwamba wajinoe na wao, maana wao wanajinoa, sija wakatafutana lawama baadaye hapo. Wana wachezaji, wana benchi la ufundi ambalo mwenyewe amelielezea kwa ubora zaidi. Tunasubiri tuone pale dakika 90 zitapopulizwa Dodoma yupo uwanjani, kipi kitaenda kuonekana. Hii ni PMTV ambapo tunaendelea kuyazungumza hata kimichezo, lakini nilikuwa nazungumza na mwanafamilia mwenzangu ambao wote tumeunganishwa na familia kijanja ya PMBet. Sisi tutaendelea kukuibia siri tu ya kwamba usiendelee kujiuliza maswali mengi, utofauti upo wapi? Utofauti upo PMBet. Ingia sasa ukajiunge na familia kijanja kupitia www.pmbet.co.tz. Ni wewe tu unachelewa mazuri yote yanayoendelea huko.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.